Uislamu hauwezi kwenda ndugu zanguni bila kushirikiana. Unaona watu mmeshirikiana, mmefanya jambo kama hili. Sasa tuendelee kushirikiana zaidi. Mgeni rasmi, kabla ya kufanya mlichonituma, kwanza dakika 10 nataka kuongea kitu muhimu sana. Wakati nimetoka safari nilikokwenda, kuna shake mmoja kule nilikokwenda alikuwa amenidarasisha, akanambia katika nchi ya Tanzania kuna sehemu moja inaitwa Bagamoyo, unaijua? Nikamwambia naisikia, lakini mimi sijawahi kufika. Yaani mimi ndo namwambia yeye. Akasema sasa ukirudi, hebu nenda ukafanye utafiti. Yaani wewe ukirudi nenda ukafanye utafiti. Akaniuliza Zanzibar, nikamwambia Zanzibar naifahamu kwa sababu na historia nayo pamoja na Kilwa. Akaambia unaifahamu vipi Zanzibar? Nimeambiwa kabla miezi mitatu Mtume baada ya kuwa ameondoka duniani, kuna Waislamu walitoka Zanzibar kwenda kumuona Mtume. Wanafika wanaambiwa Mtume ameshaondoka miezi mitatu. Kumbukumbu hiyo mimi naikumbuka. Alafu kumbukumbu nyingine naikumbuka kwamba Uislamu Afrika umeingia kabla ya Madina. Yani mimi nampa historia kwamba Uislamu umeingia Afrika kabla ya Madina. Akasema unasemaje? Nikasema ndiyo. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuwa Waislamu wanapigwa sana na kuuawa, akawaita wale masahaba zake kabla hajaondoka, akawaambia nendeni Habash, Ethiopia. Ethiopia iko hapa hapa karibu na Kenya, Afrika hii. Wale masahaba wakaja. Alafu nikakumbuka tena, nikamwambia Nabii Musa alayhi salam sheria zake 10 amepewa Afrika, Misri. Yaani kwa kawaida dini haikutoka Ulaya, dini watu waliopendelewa sana ni Afrika. Mpaka Mtume Musa alayhi salam sheria amepewa Misri, Alexandria. Sasa nilipokuwa nampa historia ile, akasema basi hebu nenda Zanzibar. Basi nilivyorudi mgeni rasmi, mimi nilikwenda Zanzibar kwenye mambo ya kale. Nimefika pale nikamkuta kijana mmoja akaniuliza, wewe ni Ustaz Mazinge? Nikamwambia naam. Akasema unajua nakukumbuka mimi nilikuwa darasa la pili, yaani wakati unaongea unahubiri mimi bado niko darasa la pili. Nikamwambia naam, nimeanza kuhubiri toka zamani na miaka 43 sasa hivi toka nahubiri. Akasema ni kweli. Akaambia sasa mimi nimesoma, nimepata elimu yangu na degree katika mambo ya kale. Nikamwambia sawa, na ndio maana nimeletwa hapa. Nikamwambia sawa. Sasa hapa kawaida sisi huwa tunalipia, ukitaka maelekezo hapa unalipia, lakini sasa mimi nitakulipia. Nikamwambia sawa. Akanichukua akanipeleka kwenye kaburi. Kitu cha kwanza kabisa akanipeleka kwenye kaburi, akaniambia shehe, unajua kwa nini nimekuleta hapa? Nikamwambia sifahamu. Akamwambia umeona ile kaburi? Nikamwambia nimeliona. Akasema huyo aliyolala hapa ni shehe, yeye ndio aliyeupokea Uislamu hapa Bagamoyo. Nikamwambia naam. Akaniambia unajua ni karne ya ngapi? Nikasema sijui. Akaniambia ni karne ya 16. Kanipeleka kwenye kaburi, hakunipeleka sehemu yoyote. Alafu akaniambia sasa hivi ni karne ya ngapi? Nikamwambia karne ya 21. Akasema unajua ni karne ngapi zimepita? Nikamwambia ni karne 5 zimepita. Alafu akaniuliza unajua kila karne ina miaka mingapi? Nikamwambia kila karne inakwenda miaka 100. Alafu akaniambia kwa maana hiyo shehe amekaa kaburini miaka mia ngapi? Nikamwambia miaka 500. Akaniuliza unadhani ni kitu gani kinachomsaidia shehe kaburini kwake kukisubiri kiyama? Mimi wala sikufumba la kufumbua pale pale. Nikamwambia huyu kinachomfanya hapa asubiri kiyama ni amali zake njema. Swala ala nabii. Sijakupa kutoka kwa mtume, nimekupa Bagamoyo. Shehe ana miaka 500 kaburini.
Alafu nikaenda kwenye surati Sijda, Mwenyezi Mungu anasema siku moja kwangu akhera ni sawa na miaka 1000. Nikasema shehe amekaa kaburini miaka 500, maana yuko akhera nusu siku. Yaani shehe yuko akhera nusu siku. Manake Mungu ikipita miaka 1000 akhera ndiyo anakuhesabia binadamu umekaa duniani siku moja ya akhera. Sasa hapa tulipo kila mtu apige hesabu ana miaka mingapi, alafu ana siku ngapi kwa Allah. Piga hesabu, wewe una miaka 70, una siku ngapi? Siku moja kwa Allah ni miaka 1000. Ushafika 1000,